Kampuni ya Meta ambao ni wamiliki wa mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram, lakini pia WhatsApp pamoja na Thread.
Sasa hivi itahakikisha kwamba kama kutakuwa na mtu ama akaunti ambayo itajaribu kutumia maudhui kutoka kwenye akaunti nyingine, basi akaunti hiyo itaweza kufungiwa. Na ninaposema hivi ninamaanisha nini? Ninamaanisha kwamba kama wewe hapo utaamua kuchukua maudhui ambayo ameweza kupostiwa labda na mtu fulani, labda tuseme mtengeneza maudhui maarufu ama mchekeshaji, labda mfano labda Steve Mweusi, then ukapenda alichokifanya, ukaja ukaweka yale maudhui kwenye akaunti yako pia ya mtandao wako wa kijamii ambao ni wa Meta, basi yale maudhui moja kwa moja yataweza kusoma na itaweza kuelewa kwamba haya maudhui yameweza kuwekwa kutoka kwa mtu fulani, na kisha pale chini itakuandikia kwamba haya ni maudhui ambayo originated from mtu fulani, yani maudhui kutoka kwa mtu fulani. Na itakavyosoma hivyo, basi itafanya moja kwa moja kuweza kuhisi na kuamua sasa kuishusha posti yako. Na mara baada ya kuishusha posti yako, kitu ambacho kinafuata inakuwa ni kuweza kuwa removed ama kuondolewa kabisa kwenye mtandao husika. Kwa hiyo hiyo itakuwa ikitafsirika kama swala zima la copyright, kwa maana kwamba utakuwa umekopi na kupaste kazi ya mtu mwingine ambaye wewe wala hukutoa jasho kuitengeneza, ila mtu mwingine alitoa jasho na kuitengeneza, kisha wewe ukaja tu kuitumia. Na napozungumzia haya masuala ya copyright, nadhani watu wale ambao wanatumia mtandao wa YouTube nadhani watakuwa wananielewa vizuri sana, kwa sababu YouTube ni moja ya mtandao ambao uko sensitive sana kwenye haya masuala ya copyright, kwa maana kwamba kama utachukua maudhui ya mtu mwingine ukaposti kwenye upande wako, basi utakuwa na uwezekano mkubwa sana kama utafikisha mara tatu, basi akaunti yako itakuwa na uwezekano mkubwa sana wa kuja kufungiwa na kisha kuweza kuondolewa kabisa kule kwenye upande wa YouTube, hata kama ulikuwa tayari ushaanza kupata kiwango cha fedha ambacho ulikuwa unakiingiza. Kwa hiyo nadhani hii imekuja kuwa sawa sasa kwamba YouTube pamoja na upande wa hizi mitandao ya kijamii ya Meta sasa unaenda kuwa sawa sawa, inaenda kulingana kwenye masuala mazima ya copyright. Lakini tu ukiachana na hivyo, moja ya kitu kikubwa ambacho kinafanyika sasa hivi duniani ni kuweza kutengeneza innovators ama watu ambao ni wabunifu wengi zaidi ambao watakuwa na uwezo wa kuwa na ujuzi na kuweza kubuni vitu vipya, na sio watu ambao watakuwa wakiweza kutengeneza ama kutumia maudhui ya watu wengine ili wao kuweza kupiga pesa, kwa sababu wapo watu ambao ukiingia kwenye mitandao ya kijamii utakuta ameposti vitu vingi, lakini vile vitu ambavyo anakuwa ameposti origin yake vinakuwa ni vya mtu mwingine. Kwa sasa hivi dunia inaenda kuangalia ubunifu mkubwa zaidi ukilinganisha kwamba kumekuwa na ujio wa haya masuala ya akili bandia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sasa hivi kinachoangaliwa aidha utumie akili bandia ama utumie akili yako, lakini ni ubunifu gani ambao utaufanya? Kwa sababu hata kama utasema unatumia akili bandia, basi inabidi akili bandia uidirect kutengenezea aina fulani ya maudhui ambayo itakuwa ya kibunifu ili aweze kufikia audience kubwa. Japo kwa upande wa YouTube sasa hivi haiwezi tena kuruhusu masuala ya akili bandia tena, kwa maana kwamba maudhui ya akili bandia sasa hivi YouTube hayatakuwa hayana uwezo wa kufanya kazi kama ambavyo ilikuwa zamani. Kwa hiyo be real, tengeneza kitu chako, kuwa mbunifu na kisha uachane na vitu vya watu wengine.